Amejifunua, na mpaka sasa nimeona kwamba kumbe yale yote niliyokuwa ninafanya nilikuwa ninafanya vibaya. Basi wakati nimeanza kuposti kwenye social media, nikaona sasa watu wanaanza kunililia, watu wanaanza kunikaribia, watu mbalimbali ambao siwezi nikawataja majina, watu mbalimbali sana ambao wamenililia na kunishauria. Na mtu wa kwanza ambaye alifika hapa kwangu kabisa, nilikuwa nimeshaongea naye kwenye simu, tukaongea naye kwenye simu, akaniambia dada, kuna nini? Wakanililia sana kwenye kundi langu ambalo ninakuwaga nina hudumu wako, kwenye kundi langu la Mashujaa wa Injili na kwenye kundi la Mabinti wa Kristo. Waliponiona vile, kundi mzima walinililia, waliniombea sana, lakini pia wakanikaribia. Kaka Ulimwengu Milenga kutokea pale Kentucky pamoja na Esther Napewa, wakafunga safari wakaja mpaka nyumbani mwangu. Walipofika tukazungumza sana, mtumishi wa Mungu akaweka vitabu vya Biblia, akazungumza sana maneno pale, lakini kwa sababu nilikuwa ninaanza kujiaminisha ya kwamba vile ambavyo nilivyo niko sahihi, na nikaanza kutoa maandiko ya kujitetea kwenye ule upumbavu wangu ambao nilikuwa nimeshauamini. Japokuwa kaka Ulimwengu na Esther walizungumza sana, lakini bado sikukubaliana nao. Nikapingana nao kwa baadhi ya maandiko fulani fulani, lakini mwisho mwisho nikawaambia tu ya kwamba yote na yote tuombeane. Wakaondoka. Mtu wa pili, kaka yangu Evangeliste Daniel Marco kutokea pale Canada, na yeye pia kanifuata. Na kaka yangu huyu Daniel Marco kutokea pale Canada amekwisha kunisoma sana akili yangu ikoje, amekwisha kunisoma sana mimi ni mtu wa aina gani. Sasa wakati anapokuja kuzungumza na mimi, anakuja kwenye style ambayo anajua ya kwamba hawezi akaniumiza sana ili nijitenge na yeye, alafu baadaye ananiambia na ukweli wa neno la Mungu. Wakati aliponiona nimebadilika, akanipigia simu akasema, dada, unahitajika sana kwenye kazi ya Mungu, unahitajika sana. Na kama unahitajika sana, haijalishi unatereza, haijalishi umeanguka, lakini cha msingi wewe ni kusimama na kurudi tena. Wewe ni mtu muhimu sana, na achana na vile unavyofundisha, unaanza kufundisha mambo ambayo yatawapotosha watu wengine. Kwa hiyo akazungumza na mimi mambo mengi, lakini haijalishi amezungumza na mimi hivyo, bado mimi na mimi ninatoa maandiko yangu, baadhi ya maandiko ya kujitetea kwa yale ambayo mimi nilikuwa nimeshayaamini. Tukakaa hivyo. Wakati nilipoendelea kuposti kila chochote ninachokivaa na posti, kila ninachokivaa na posti. Kakaangu Ulimwengu akasema kwamba dada, najua nimeshakufuata na nimeshakuonya. Kwa hiyo mimi siwezi nikaendelea kuonaona hivi vitu unavyoviposti. Cha msingi wewe ni block ili nisione mambo yako. Basi nikamwambia kaka kuna shida, nikamblock pale WhatsApp ili asione status zangu. Nikaishi hivyo. Sasa nilivyoendelea hivyo, nikaanza kutamani kufanyaje, nianze kujitetea kwa vile ambavyo nimeshakuwa. Nianze kujitetea kwamba sio dhambi, sio makosa, maandiko anasema hivi. Sasa wakati ninaanza kutoa klipu za kujitetea, kaka Ulimwengu akatoa klipu akasema kwamba dada, nimeshakuonya sana na hii ni onyo ya mwisho ambayo ninakuletea. Cha msingi achana na maneno haya ambayo unayowapotosha watu. Nafahamu ukweli kabisa, ukweli unaujua, lakini unataka tu kuanza kubadilisha maandiko kwa nia ya kujitetea vile ambavyo umeshakuwa sasa hivi ili uanze kuwapotosha watu wengine. Kaka akanikemea hivyo. Sasa vile alivyonikemea, ninashukuru sana kwa ule msaada wake, kwa sababu vile alivyonikemea ilinisaidia mimi kuto kuendelea na yale mafundisho ya kuendelea kuwapotosha watu ya kwamba ukiwa hivi si dhambi, si makosa. Nika stop kuto kuendelea na kutoa toa zile klipu za kuwafundisha watu. Baada pia msaada wa pili ambao amenisaidia kutokana na vile alivyonikemea na kuniambia kwamba niachane na vile, msaada wa pili ambao amenisaidia kwa hatua ambayo nimefikia leo hii, amenisaidia kwa mchango mkubwa sana, kwa sababu wakati mtu unaamini kitu na unaanza kukifundisha ya kwamba ni ukweli, kutoka hiyo sehemu inakuwaga ni vigumu sana. Na ndipo maana unaweza ukashangaa mtu alikuwa mhubiri mzuri, Lakini analitumia neno hilo hilo kwa kuligeuza ili ajitetee kwenye ule ubaya ambao anauishi. Sasa vile alivyonikemea pale, ilinisaidia mimi nisiendelee kutetea ule ubaya ambao nilianza kujitetea, ikanisaidia niache, na ndipo maana imenisaidia kupiga hatua leo hii ya kuweza kurudilia kwenye wito wangu wa kwanza. Kwa hiyo ninamshukuru sana kaka yangu Ulimwengu kwa hatua ambayo aliifanya, kwa upendo mkubwa ambao aliufanya kwa kufika kwangu, na pia kwa kuweza kunistopisha ili nisiendelee kutetea ujinga, na pia imenisaidia leo hii nimeweza kusimama. Angalia tu walio wengi kabisa, utakuta alikuwa ni mwombaji, alikuwa ni mtumishi, lakini kwa sababu ameanza kuligeuza neno kweli kuwa uongo, anakuwaga ni mbishi sana, na kutoka hapo inakuwaga ni vigumu ya kwamba atoke hapo arudilie tena kwenye wito wa kwanza, inakuwa ni vigumu sana. Basi nikaendelea hivyo, haijalishi nimeacha kutoa zile klipu pale YouTube, lakini mimi mwenyewe nilikuwa bado sijachukua hatua ya kuweza kubadilika, kwa sababu ninaweza nikaacha kuwahubiria watu, ninaweza nikaacha kusoma hata Biblia, lakini je, mimi mwenyewe hatua yangu ikoje na Mungu? Kwa sababu kuna vile ambavyo mimi mwenyewe ninaweza nikawa ni Biblia tosha mbele za watu. Na ndivyo hata kaka Ulimwengu alivyoniambiaga ya kwamba dada, maisha yetu sisi yanatakiwa yawe Biblia tosha. Wakati mtu anasoma Biblia hivi, kuna picha fulani ya mtu inamjia ya kwamba hapa ninasoma huyu anafanana na kaka fulani, huyu anafanana na da Esther, huyu anafanana na da Tunda. Yani kwa vile ambavyo wewe mtumishi uko, ninamaanisha ya kwamba mwenendo wa mtumishi, mwenendo, yani haijalishi hautasoma Biblia, lakini ule mwenendo wako tu, mtu anapokuona aone utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Wakati unavyoongea, wakati unavyovaa, mavazi yako, mtazamo wako, kutembea kwako, yani mtu anapokuona tu tayari amesoma Biblia kutokana na mwenendo wako. Sasa haijalishi niliacha kuhubiri kule kwenye mitandao ya kijamii, nikaacha kutoa klipu, lakini je, mimi mwenyewe watu watanichukuliaje? Watu watanionaje? Kwa sababu tayari nimeshawahubiria watu, yale maneno hayatatoka kwenye vichwa vya watu ya kwamba nilishawahi kuhubiri hivi. Na ndiyo yaliyonitokea. Na hapa ndipo palipo na ushuhuda wangu ambao nilikwambia ndani ya ushuhuda huu mna msamaha. Hapa hapa ndipo palipo na ushuhuda wangu, namna ambavyo Mungu alinifanya kituko katikati ya watu, kwa sababu nilikataa kumsikiliza mama yangu wa chumba cha maombi. Kuna vile ambavyo mume wangu alinishauria, sikuwahi kusikia upesi. Watumishi wa Mungu akanikaribia, sikuwasikiliza. Sasa Mungu akaona ya kwamba kama umeshindwa kuwasikiliza watumishi wenzio, subiria sasa nikufanye kituko katikati ya jamii. Ikawa kila nilipokuwa ninaenda kwenye misiba, watu ni kunishangaa. Huyu ndo yule Louise, huyu ndo yule muombaji, huyu ndo yule mhubiri. Maneno ya watu yakaanza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza, bado ninaishi kwenye vinywa vya watu, maana shetani amenifanya kituko. Ni mpango wa shetani, lakini pia kulikuwa na mpango wa Mungu kwa ajili ya kutaka kunirudisha kwenye wito wangu wa kwanza. Kila nilipokuwa ninaenda, Mungu alinifanya kuwa kituko, shetani alishangilia. Ikiwa ni kwenye misiba, ikiwa ni kwenye mawedding, zile sherehe ambazo tunaenda, sijui kuna sherehe fulani, ikiwa ni huko, watu wananishangaa, watu wananishtuka, ninakuwa kama vile kituko katikati ya watu. Sasa kitu ambacho Mungu alifanya ni kiajabu sana na cha muujiza sana, na ndipo maana nimekwambia ya kwamba ndani ya kusudi la shetani kulikuwa na mpango wa Mungu pia, ili niweze kujifunza mambo fulani, ili pia niweze kuukomalia wokovu. Wakati nilipokuwa ninakutanana na wanawake, ninakutanana na mwanamke ambaye anajichubua, anavaa maperike, anapaka makeup, mawanja, anajichubua ngozi kabisa.
Nikikutanana na mwanamke fulani wa hapa hapa kwetu Georgia, ananishangaa. Anasema kwamba we ndo yule mwombaji, we ndo yule Louise. Nasema kwamba ni mimi. Mbona unakuwa hivi? Kwa nini unabadilika namna hii? Unaniumiza sana. Kumbuka huyu anayesema kwamba ninamuumiza ni mtu ambaye anajichubua, ni mtu ambaye yupo kwenye vitu vya kidunia, lakini amechukizwa na mimi pale nilipoanza kufanana na wao. Jiulize kwa nini. Wakati anapoanza kuzungumza hivyo ya kwamba nimechukizwa sana na namna ambavyo ulikuwa unanibariki sana, mimi namwambia ya kwamba sasa kama nilikuwa ninakubariki sana,